Yes, siku ya juzi tulipata kushuhudia kiporo ambacho Simba Sport Club ilienda kukicheza, kiporo cha mchezo dhidi ya Azam FC, na mpaka sasa hivi Simba ikiwa tayari imebakiza imeshakula viporo viwili, kimoja kikilika, zabibu zikilika vizuri dhidi ya Dodoma, lakini dhidi ya Azam lambalamba ikakataa kuwa kiporo. By the way hawakufunga wala hawakufungwa and walitoka wakiwa level moja, sare ya bao 2-2, jukumu likibebwa na Luis Jose Miquissone ambaye alitoa pasi katika goli la kwanza, lakini pia katika goli la pili alihusika kufunga mwenyewe kutokea kwa pasi ya Bernard Morrison. Basi story zilikuwa ama lawama zikarudi kwa upande ambapo Simba tuliona kabisa Luis tena Jose Miquissone alifanyiwa madhambi ndani ya boksi na wakapata penalty ya wazi kabisa, and then penalty hiyo alipewa aipige, namzungumzia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini alishindwa kuitendea haki. Watu wakablame kwamba kwa nini Chama amepewa yeye apige penalty, kwa nini hawakumpa Kagere ama hawakumpa Larry Bwalya ambao ni wazee wazuri sana wa penalty. Lakini pia wametoa lawama hizo kutokana na kwamba inaonekana Chama ni mtu wa kupiga penalty za chini, kitu ambacho ni rahisi sana kwa golikipa aliyoko makini kuweza kuzuia, na ndio kilichotokea mbele ya Azam. Lakini sasa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, Sports Lady Rehema Hamis, nipo na kauli ambapo uongozi wa Simba wameweza kuitoa kuhusiana na sakata zima hilo la ukosaji wa penalty kwa mchezaji wao, namzungumzia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Uongozi wa Simba umesema kuwa kukosa kwa penalty kwa nyota wao Clatous Chota Chama mwamba Lusaka pamoja na kushindwa kutumia nafasi walizopata juzi mbele ya Azam FC ni sehemu ya mchezo ndani ya uwanja, ikiwa chini ya kocha mkuu Didier Gomes. Uwanja wa Mkapa Februari 7 ilitoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2 dhidi ya Azam FC, huku nyota wao Clatous Chota Chama akikosa penalty. Penalty hiyo ilisababishwa na nyota wao Luis Jose Miquissone ikiokolewa na kipa wa Azam FC Mathias Kigonya dakika 38. Ofisa habari wa Simba Sport Club namzungumzia Dela Bosi mwenyewe Haji Sunday Manara amesema kuwa yote yanatokea ndani ya uwanja, jambo la muhimu ni kuangalia kwenye mechi zijazo. Naweza kumnukuu, mashabiki wengi wanasema kuhusu sare ya Azam FC, wanasahau kwamba tulikuwa tunacheza na timu bora, kukosa penalty ni sehemu ya mchezo, hivyo mashabiki ningependa mtulie. Wengine wanasema kuhusu kukosa nafasi za wazi ambazo zimetokea ndani ya uwanja, huwezi kulaumu kwa kuwa hata timu kubwa duniani huwa zinashindwa kupata matokeo ndani ya uwanja. Tunawapongeza wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa ndani ya uwanja, hata wapinzani wetu pia wameweza kufanya kazi kubwa, hivyo bado tuna kazi ya kufanya kwenye mechi zetu zijazo. Amesema Simba imekusanya jumla ya alama 35, 39 ikiwa nafasi ya pili na imecheza jumla ya mechi 17, huku kinara akiwa ni Yanga mwenye pointi 44 akiwa amecheza michezo 18. Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Endapo mchezo huo dhidi ya Namungo ataweza kupata alama hizo tatu, basi Simba moja kwa moja itaenda kufikisha alama 42 na watakuwa wamepishana takribani alama 2 tu na mpinzani wake Yanga. Bado nafasi wanayo ya kuweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Kila kitu kinawezekana. Nitakuacha na story ama sauti ama kile ambacho ameweza kukisema Dela Bosi Haji Sunday Manara kuhusiana na kukosa penalty kwa mchezaji wao Clatous Chota Chama, kitu ambacho yeye amesema ni cha kawaida sana wala wasiweze kumlaumu. Lakini pia kuhusiana na nafasi ambazo zilitengenezwa nyingi sana na klabu hiyo ya Simba and then wakashindwa kuzitumia vizuri. Huyo hapo Haji Sunday Manara. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na mimi mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamis.
Tunashukuru sana washabiki wetu, wachezaji na benchi la ufundi kwa mchezo wa jana. Alhamdulillah tumemaliza salama. Inawezekana tukupata matokeo yanayofurahisha sana washabiki wetu, lakini ukienda kimsingi sio mabaya sana, hatukufungwa. First half kama mlivyoona, timu ilicheza vizuri sana sana sana, tulitengeneza a lot of chances, tulipossess sana, Lakini ndio mpira ulivyo. Kuna wakati unaweza ukakusudia kushinda, lakini haikuwa hivyo. Lazima uta lose, lazima utatoka sare. Hiyo ndio football. Yaani tunaweza kukaa tunalaumu kocha, si wachezaji. Guys, guys, hey. Jamani, watu wa mpira nyewe. Huu mchezo wa mpira hauwe, yani hata iwe vipi utalaumu tumepoteza sana nafasi wachezaji wetu. Sasa kuna siku inatokea hivyo. Kuna siku timu bora kabisa yenye kila aina ya mchezaji, yenye kila aina ya facilities kwenye timu, yani na tajiri sana, inaenda kufungwa na timu ya kawaida. By the way, Azam is the big club. Big club, big team. Wana quality players. Wamerudi second half wakawa vizuri, wakapambana, wakaja na plan nyingine. Unalaumu, oh, sisi mechi tulikuwa tuimalize first half. Ndio football, tumeshindwa kuimaliza. Sijawahi kusema Simba itashinda kila mechi. Hakuna mahali mtu amewahi kunisikia hivyo. Naweza nikasema Simba this time tutachukua ubingwa, lakini haimaanishi kwamba tutashinda kila mchezo. Hakuna mpira hivyo. Naomba washabiki wazangu wa Simba tuwapongeze kwanza wachezaji wetu. Tungeweza kufungwa, yes, hatujawahi kufungwa na Azam, hatujawahi kufungwa mechi nyingine ya ligi, na haitatokea kwamba kuanzia leo basi Simba itashinda mfululizo mechi zote. Lazima kuna siku tutalose. Sasa psychologically ni waandae washabiki wetu wa mpira, sio tu wa Simba, wa mpira. Kwenye football tuache utani wetu, tuache ushabiki wetu. Lazima timu siku moja ishinde, mechi nyingine ita draw, mechi nyingine itatoka sare. Naomba hili niliweke very clear, lakini niseme tu kwamba kila kitu kiko under control hadi sasa. Bado chances za ubingwa zipo kwa ukubwa ule ule uliokuwepo kabla.
Magoli ambayo ilikuwa ni huenda angeingia kama wangekuwa wametulia Simba ndani ya penalty box matatu na Azam hakuna, nje ya penalty box Simba hakuna wala Azam hakuna. Mashambulizi kupita pembeni ama mashambulizi yanayojengwa kutokea pembeni kwa maana ya back triangle offense na mwishowe kupata cross, sharp cross ama penetrations. Simba upande wa kushoto cross moja na upande wa kulia mbili, upande wa Azam kushoto moja na kulia tano. Fouls ndani ya penalty box hakuna, nje ya penalty box kati ya box na box Simba 9 na Azam 2. Offside 4 upande wa Simba na Azam hakuna hata offside. Kadi moja kwa Simba Rwanga na Azam hakuna goli dakika 27. Kona kwa upande wa Azam moja na Simba kona tatu, mbili upande wa mashariki na moja upande wa magharibi. Viashiria vya kiutendaji katika maana ya ufundi na mbinu, key performance indicators. Midfield ya Simba ni compact kwa maana eneo la katikati alibaki tupu, na ndio maana ameweza kuwa na uwezo wa kumiliki hili pambano kwa muda wote.
Na mtu mmoja anaitwa Kamishna Nyanda ukizungumza KPH, KPI, Key Performance Indicators, unamuua sana.
KPI, indicators, yes. Na enjoy, yani ndio viashiria. Huwezi kuwa unaangalia unafanya kazi alafu hakuna viashiria vya ufanisi ama viashiria vya kutofanikiwa. Kwa